Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ubuheri wa afya na Bwana amekuhifadhi. Karibuni katika mfululizo wa masomo ya kesha ya asubuhi kutoka hapa hapa Uinjilisti Studios. Mimi ni Dickens Isaac Mkorongo. Tukumbuke kwamba leo ni Julai 8, 2024. Kichwa cha somo kinasema Mkombozi, Kuhani na Mfalme. Tuombe. Tunasema asante Kristo Yesu kwa wema wako, upendo na rehema zako. Asubuhi hii tena nzuri, tunataka tujifunze kuhusiana na ukuu wako. Tunakuomba katubariki sasa katika jina Yesu Kristo, amina. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Waebrania 7 mstari wa 26. Unasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Kabila la Yuda lilitengwa maalum kwa ajili ya huduma za patakatifu kwa uongozi wa Mungu. Katika nyakati za awali, kila mtu alikuwa kuhani wa nyumba yake mwenyewe. Katika siku za Ibrahim, ukuhani ulichukuliwa kuwa haki ya kuzaliwa ya kijana mkubwa wa kiume. Sasa, badala ya kuwa mzaliwa wa kwanza wa Israeli wote, Bwana alichagua kabila la Walawi kwa ajili ya kazi ya patakatifu. Kwa hiyo, kazi ya ukuhani iliwekwa wakfu tu kwa familia ya Harun. Harun na watoto wake wa kiume ndio waliruhusiwa kuhudumu mbele za Bwana. Watu wengine waliosalia wa kabila hilo walikabidhiwa usimamizi wa hema takatifu kulingana na kazi hiyo ya ukuhani. Mavazi maalum yaliteuliwa kwa ajili ya makuhani. Nawe utamfanyia Harun ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kutoka 28 mstari wa 2. Huo ulikuwa ni mwongozo wa Mungu kwa Musa. Kila kitu kilichohusiana na mavazi na mwenendo wa makuhani kilipaswa kuwa kile kinachowavutia wanaotazama kwa mvuto wa utakatifu wa Mungu, utakatifu wa ibada yake na usafi unaohitajiwa kwa wale ambao wamekuja katika uwepo wake. Sio tu patakatifu penyewe, bali pia huduma ya makuhani vilipaswa kuwa watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni. Waebrania 8 mstari wa 5. Ustahilifu wa dhabihu yake, yani Yesu, unatosha kuwasilishwa kwa Baba kwa niaba yetu. Tunapaswa kuwa na fursa ya kuipata bure damu ya patanisho ya Kristo. Tunapaswa kuliona hilo kuwa fursa ya thamani zaidi, baraka kubwa zaidi ambayo imewahi kutolewa kwa mwanadamu mwenye dhambi. Nikutakie siku njema unapoendelea kutafakari ujumbe huu makini. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua kwetu, ukatubariki sasa na siku nzima hii ikawe mikononi mwako katika Kristo Yesu, amina. Ndugu, hakikisha kwamba una subscribe, kucomment, lakini zaidi una share kwa wengine ili waweze kupata ujumbe huu wa wokovu.
Na kupata neema nayo nguvu ya kumshinda mwovu ila zote. Na tukaribie kiti cha neema, kwa ujasiri tupewe rehema na kupata neema nayo nguvu ya kumshinda mwovu ila zote, ya kumshinda mwovu ila zote, ya kumshinda mwovu ila zote, ya